PTV 20 pa asinema ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Rudisha mkono muda wengine hapa mic.
Rudi nyuma kidogo hapo, rudi nyuma kidogo hapo.
Wagwan.
Bana, Konde, inakuwaje mshua?
Hapo hapo.
All is good.
Kama kawa. Kwanza hongera bwana, tumekuja kwa after party bwana, kwa party na
Bless, bless.
Oya, kamera, kamera.
Fresh, eh?
Tuko fresh Konde.
Love.
Bado tumaliza. Okay, watu wengi wamefurahi kwanza kuona Tanzania sasa hivi muziki wa Bongo Flava unatanuka baada ya sisi kuingia hapa. Je, Konde, kuna swali moja. Hii inahusu wasanii wote hata chipukizi au wasanii ambao tayari washapata platform kubwa kwenye muziki wa Tanzania?
Kila mtu yoyote, sio msanii wa muziki tu, hata msanii wa maigizo. It's a good platform, unaweza kuweka video zako, audios, vichekesho. Kama unacheza mpira unajirekodi clip zako unaweka. Yeah.
Okay, watu wanataka kufahamu pengine wasiojua kwamba umeingia mkataba nao wa muda gani?
No, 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 ni partnership, hatujaingia yani ni partnership, just partnership. Mi sio ambassador, we just did a partner.
Okay. So far, miongoni mwa vitu ambavyo watu wanatamani kujua, ulienda Kenya kusaini dili la muziki, lakini mpaka hivi sasa hujaweka wazi ni shilingi ngapi uliosaini nao.
Sorry, kama again?
Ulienda Kenya, watu wengi wanadhani, yaani kuna tetesi kwamba ulienda Kenya kusaini mkataba na muziki na ziki, lakini hujaweka wazi mpaka hivi sasa na mkataba wako wa muda gani, lakini pia ni dili ambalo hujaweka wazi ni
Ah, mi si mtu wa maneno mengi, maneno mengi yanaleta fitina.
Maneno mengi.
Mi sio mtu maneno mengi, maneno mengi yanaleta fitina.
Lakini pengine ungetaja labda ungeinspire vijana wengine hata.
Tuta inspire kwa vitu vingine inshallah.
Okay, umesema utatoa ngoma mbili kabla album, au sio? Hizo ngoma labda ni lini zinatoka?
Anytime from now, bro, I'm ready.
Okay, ulituambia kwamba baada ya kupost wasanii wa Kizanzibari kwenda Zanzibar, watu wa Zanzibar kwa kupokea vizuri. Ulisema kwamba utaingia next week session na wasanii kutoka Zanzibar. Watu wanauliza imefikia wapi collaboration na wasanii kutoka Zanzibar?
Done, done, done. It's time for Zanzibar music. The moment on Angela na IT, the song is out. It's time for Zanzibar music.
So kwa muda tutegemee collaboration.
Anytime, bro.
Na hizo ngoma mbili.
Muda wote.
Okay, kwenye utambulisho wa Akili tumeona Angela ulimfanyia press party kubwa aliperform, lakini pia Country Boy Father hivyo hivyo. Lakini kwa Akili hatujaona hivyo. Watu wanauliza why?
Hii inahitaji continuity tu. Kili is talented na ni msanii mkubwa. Kili ameanza hata kabla mimi sijaanza. Lakini pia ngoma zake zinajitosha. Zinajitosheleza. Yeah.
Ulisema kwamba anakuja na album by the way, lakini tumeona single moja.
Single, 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 then album.
Na vipi kwa Chidi?
Of course, everything is ready.
Okay, albamu yako ya high level umekuwa ni mtu wa kurusha mara kwa high school.
High school. Yeah.
Umekuwa mtu wa kurusha mara kwa mara. Watu wanauliza why Konde, utuambie.
Right time, bro, right time. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Kwa maana ule muda ambao ulikuwa unatuahidi sio muda sahihi Konde.
Mwenyezi Mungu amepanga isiwe hivyo.
Mwenyezi Mungu amepanga siwe hivyo. Big time, big time. Kwenye albamu yako labda tutegemee kumuona Konde akiimba kwenye ngoma tofauti tofauti kama Kisengeli.
Bro, I'm a genius musician, so I can do any type of music. Inshallah, mtanisikia kwenye ladha tofauti tofauti nyingi sana kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah. Okay, Konde Boy unakuwa na kauli moja kwamba hautamani ama hutamani wasanii wako kuona wanashindanishwa na wasanii kutoka Tanzania. Unatamani wasanii wako washindanishwe na watu wa Nigeria.
No, you get me wrong, bro. I didn't say that. Nisema na ningependa kuona wasanii wa Tanzania tuna fight na wasanii wa nje, sio kushindana wenyewe kwa wenyewe. That's what I say.
Okay, hivi Konde kwako wewe, haya mabifu ambao wasanii mnaandaliwa huyu na huyu na huyu.
I think it's right for sick, man. Yo, shout out to everybody.
Yani Harmonize ikajiita tembo kutokana na kwamba yeye mwenyewe mnamuona Harmonize jinsi alivyo na Mondi. Yani Mondi ni kama sisimizi, alafu Harmonize ni kama siafu. We mwenyewe unaelewa siafu alivyo na sisimizi alivyo. Kwa hiyo Harmonize ni siafu, alafu Mondi yeye ni nani? Ni sisimizi. Na ndio maana unaona hata kiuhalisia tu unaona hata mimi na huyu hapa hatulingani. Harmonize mwili wake ni mkubwa, alafu Mondi mwili wake ni mdogo, na ndio maana yeye Mondi kila siku anakesha jimu.
Inasemekana kwamba Harmonize anawajaza wasanii kwenye lebo yake, lakini hawana maendeleo, hawatoi ngoma. Hii inakuwaje hii?
Yani ukimzungumzia Harmonize kwamba wanamuziki wake hawafanyi ngoma mara kwa mara, huo ni uongo. Wewe fikiria Harmonize wanamuziki wake wengi, ana wanamuziki hao wawili ambao wametoka kwenye kundi la Kiba. Kwa hiyo wale wanamuziki alivyowachukua, kwa sababu kule kwa Kiba walikuwa wamepoa poa fulani hivi, Aliwachukua akawaleta pale kwake, afu akawatuliza kwanza, awasaulishe mashabiki zake, yani kama hawapo, ili wakitoka watoke kivingine kikonde konde yani. Na ndio maana unaona goma ambalo wametoa ule mtoto sasa hivi pale aliotoka kwa Kiba ule, yani ile goma ni kubwa.
Wazee wa kununua viewers.
Sio wazee wa kununua, yani ile goma ni kali. Umeelewa? Yaani lile goma ni kali kutokana na kwamba hata wewe mwenyewe ukilisikiliza unajua kabisa kwamba ili goma sasa huyu mtoto anafuata njia za baba yake Konde.
Lakini ukiangalia Harmonize ananunua viewers ama hanunui?
Harmonize hanunui. Yaani siku zote wanaonunua viewers wanajulikana. Yaani ukimzungumzia mtu kama Mondi, yaani hata umzungumzie mtoto ambaye kaanza kuzaliwa leo, yaani Mondi ni mtu wa misifa. Yaani ule ananunua viewers hata kwa hela nyingi aonekane kwamba yani ametikisa. Lakini ule Mondi, yani mpaka mimi mwenyewe nakuambia ukweli, yani Mondi ule pale ananunua viewers. Mzee baba.
Mondi viewers.
Mondi ananunua kabisa. Yaani magoma yetu ukiona viewers ujue hivyo ni vya ukweli vyenyewe, yani vyenyewe sahihi kabisa. Lakini Mondi ule, yani ule ananunua mzee baba. Yani niamini mimi ninachokueleza. Kamuulize mtu yeyote ambaye anasikiliza mziki. Mondi na Harmonize, nani anayependa misifa? Sasa hivi hapa ukimzungumzia mtu kama Harmonize, Harmonize hapendi kujisifu sifu sana. Na ndio maana hata asilimia kubwa unamkuta Harmonize akifanya kitu chake, wale waliokuwepo upande wa pili, nazungumzia wale Wasafi, wanatetemeka kwa sababu wanamhofia ule mtoto kutokana kwamba yani ule mtoto yuko kasimama ngangali, na ndio maana kila anachokifanya kule wanakuwa wanahofia. Na ndio maana sasa hivi hata upande wa pili wakifanya ngoma zao wanajaribu kumgusia gusia ili wamtoe kwenye njia, lakini ule mtoto aondoki kwenye njia mzee baba. Yule Harmonize anafanya kitu ambacho anajua kama nikifanya hichi kitu mashabiki wangu ndio watamfikisha mbali, sio mimi mwenyewe. Yaani ule Harmonize sio kwamba atafika mbali yeye kama yeye. Yaani Harmonize atafika mbali kwa ajili ya sisi, kwa sababu Harmonize akiimba nyimbo zake sisi tuna enjoy huku mtaani. Kwa hiyo lazima Harmonize anafikishwa mbali na sisi wenyewe. Kwa sababu akitoa goma leo sisi tunalisikiliza kwa sana na tunalipenda na muziki wake unakuwa mkubwa, na ndio maana anafika mbali. Lakini hao wenzetu wa upande wa pili hawezi kufika mbali kutokana na kwamba wao kwanza wenyewe wanabebwa. Yaani wale wanajionyesha, lakini sisi Konde Boy hatujionyeshi. Hatujionyeshi, na ndio maana sasa hivi Mondi unaweza kumkuta akaenda nje kutoa ngoma huko. Lakini sio kwamba anaenda nje kutoa ngoma kwa ajili ya kupata faida. Yaani yule anaenda kwa ajili ya kujionyesha. Anaweza akatoa gharama za milioni 2. Yeye kapata milioni 1.5. Umeelewa mzee baba? Ili tu mradi ajionyeshe, kwa sababu hela anazo tayari. Au si ndio mzee baba? Yaani yule anajionyesha. Lakini Konde Boy sisi tunafanya kitu kutokana na maslahi. Nakuuliza kitu kimoja mzee baba wewe. Sasa hivi wewe uambiwe hivi, upewe milioni 15 na upewe na gari yenye thamani ya milioni 15, wewe unachagua nini? Yaani upewe gari ya milioni 15 na upewe na nyumba yenye thamani ya milioni 15, wewe unachagua nini?
Mjengo, mjengo.
Unachagua mjengo. Sasa mimi na wewe inawezekana tuko sawa, na ndio maana nikakwambia Konde anafanya kitu kilichokuwa cha kweli. Mondi yeye ananunua gari apate sifa, lakini hana nyumba. Utalala kwenye gari?
Mwanangu, irudiwe, irudiwe, irudiwe.
Nakwambia hivi, wewe hapo ulipo sasa hivi, wewe hapo ulipo sasa hivi, nyumba yenye thamani ya milioni 15 na gari yenye thamani ya milioni 15, unachagua nini?
Sogea hapa mwanangu, sogea. Mjengo, mjengo.
Unachagua mjengo. Yaani wewe na mimi tuko sawa. Kwa sababu gani? Yaani Konde pale alipo sasa hivi yeye ameamua ajenge mijengo, alale kwenye nyumba, sio anunue gari aonyeshe misifa. Sasa mimi nauliza swali, je, huyo Mondi atalala kwenye gari yake? Atalala kwenye gari? Hiyo gari yake ina thamani ya hela nyingi, je, atalala kwenye gari?
Mondi ana nyumba 126.
Nyumba 126 za kuplaudiwa, yani moja hapo ikiwa ni ya kwangu. Yaani Mondi, nyumba yangu mimi hapa Mondi mwenyewe. Yaani nyumba yangu mimi kama mimi. Mondi ashaenda kusimama kwake akasema ni ya kwake. Lakini kumbe nyumba hizo sio za kwake. Umeelewa mzee baba? Yaani ule analala kwenye kibanda, anapanga mwisho wa mwezi anatoa magharama mengi, lakini yeye ananunua gari ya hela nyingi ambayo angeweza akajenga nyumba zake hata kubwa 4 5, lakini yeye ananunua gari. Sasa tunajiuliza ataenda kulala kwenye gari yenye thamani hela nyingi?
Escalade hiyo.
Hiyo gari ya kizushi tu. Gari yenyewe materi yenyewe mabovu yale, materi yenyewe machikaa, eti mtu anasema ana gari. Ile gari sio ya kwake. Ile gari kapewa huko kwa maneno kaonyeshwa Tanzania huko ni washamba labda. Lakini sisi huku tumejenjaluka sasa hivi. Zamani tulikuwa simu tunaenda kupiga kwenye vibanda, sasa hivi kila mtu ana simu. Sasa hivi kila mtu anajua gari zenye thamani nyingi, zenye hela nyingi. Sasa atatushia kitu gani? Yule ni mshamba tu kwa kutumia vitu. Hizo hela kila mtu anazo. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe unataka uniambie Manji ana hela? Balesa ana hela? Mo ana hela? Unawasikia wanajisifu sifu hao jamaa? Hawajisifu kwa sababu yule ni mtoto mdogo kaanza kushika hela juzi, ni mshamba kwa sababu kweli ni mtoto aliyokulia mitaani.
Harmonize Konde Boy inasemekana sasa hivi anapotea kabisa, anapotezwa na Diamond Platnumz Simba.
Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Konde anafanya kazi na kazi yake inaonekana, ushaelewa. Na Konde ni mbishi, hakubali kushindwa hata siku moja.
Tembo.
Tembo. Hakubali kushindwa. Kwa nini ashindwe mzee baba? Hawezi kushindwa. Hawezi kupotea.
Sema sasa hivi Harmonize anaimba nyimbo za matusi kama hii ngoma ya juzi Sandakalawe. Anakwambia anaenda kuto na ile ile wakuaje hii?
Ile ngoma sio matusi. Ushaelewa? Mimi nataka nikutoe out. Sasa hayo matusi mzee baba? Mtu anataka kutoa out.
Sasa chelewa kuunga pale.
Sio kuchelewa kuunga. Watu wanatafsiri vibaya. Unajua tatizo letu wa Bongo tunapenda kutafsiri vitu vibaya. Hawataki kusikiliza kitu mpaka mwisho. Yule kaimba nataka nikuto mimi nataka nikutoe kwenu uje kwangu. Ushaelewa? Sasa hapo akisema mtu nataka nikutoe kwenu uje kwangu, hapo ni matusi mjomba? Sio matusi brother.
Sawa sawa. Mashabiki wa Harmonize inasemekana siku zote mmepoa sana. Inakuwaje? Mmepoa.
Tujapoa mzee baba. Hapa. Hii mashabiki wa Harmonize mzee tuko vizuri. Tunasupport mziki wake, anaimba mziki mzuri fresh yani.
Sema inasemekana lakini hata smartphone mashabiki wa Harmonize hamna kabisa smartphone.
Smartphone tunazo.
Mkitaka kuangalia
Kwanza unaona hii smartphone ujue. Tunazo smartphone.
Mashabiki wa Harmonize.
Tunazo. Japokuwa mwenzangu kidogo yeye uko upande wa kushoto, lakini mimi niko mnyama ujue. Unaona hata sinani yangu hii. Mimi niko Simba mzee, lakini mwenzangu Yanga, lakini namsupport hivyo hivyo.
Sawa sawa. Sawa, neno moja kwa Harmonize Konde Boy kwa sababu ni kijana ambaye inasemekana sasa hivi anakuja kwa kasi kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Mimi namshauri tu afanye muziki wake, asifanye muziki wa kuiga kutoka kwa mtu mwingine. Ushaelewa? Afanye muziki wake, aimbe nyimbo nzuri, atunge mashairi mazuri, fresh yani. Tutamsupport, atania supportiwe na wazee na vijana. Ushaelewa? Japokuwa hii nyimbo ya juzi nataka nikutoe out kidogo, kayumba yumba, lakini ndio hivyo tena. Ajitahidi kutunga mashairi mazuri. Hivyo tu.
Pamoja sana brother.
Haina noma mzee baba. Kazi njema mzee. Poa poa.
Mashabiki wa Diamond hawana simu za smartphone jamani, unaona?
Nayo nimeacha ndani kwenye charge.
Wanapiga chaji.
Yaani hizi ziko charge. Simu kubwa ziko
Hawana kala, hawana do. Umesikia?
Konde Boy.
Konde Boy ana maajabu, ni utopolo mtupu.
Cha Simba
Diamond Platnumz kapiga show za kike.
Mbio swala, sungula mbio.
Kati ya Diamond na Harmonize nani anajua muziki haswa haswa kabisa? Tuweke wazi hili.
Za Diamond ni Diamond anajua mziki. Tunamwangalia Simba, Simba ndo anajua mziki. Yaani Simba anajua mziki.
Yule dancer.
Simba anajua mziki.
Ukitaja wasanii ambao wanajua mziki Tanzania, Diamond huwezi kumweka. Umesikia? Ila ukitaja madensa Tanzania, Diamond unamuweka.
Mwambie
Ukitaja madensa Tanzania, Diamond unamuweka. Kati ya wale ambao watu wanajua mziki kichwani.
Mwambie huyo Harmonize.
Anajua mziki.
Huyo Harmonize.
Diamond na Harmonize, nani msanii ambaye anavaa cheni fake? Anayevaa cheni fake kati ya Diamond na Harmonize?
Mabati yule Harmonize, Konde Boy.
Mabati. Juzi tumeenda ku
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.